Who contracted the HIV pregnancy.
Kuna program ya ku-end teenage pregnancy in Likuyani, na kwa sababu ni wakati wa school holiday, wasichana wetu wamefunga, wako nyumbani, tumeona ni vyema tupatane nao ili wa share their issues, alafu pia wamedemonstrate their skills na talents. Yote ni kwa ajili ya kuend teenage pregnancy. Sana sana among the causes tumegundua ya kwamba wasichana huwa wako idle, especially period yenye wako nyumbani, like wamekuwa nyumbani 3 weeks. For the past 3 weeks, hawa wasichana wenye huwa tuna mentor kwa hii program wamekuwa busy nyumbani. Tunashukuru sana shirika la Afrinov kwa sababu hilo ndio limetusupport. Tuko na mpira ambayo hata tuko nayo hapa siku ya leo. Wakimaliza watacheza kidogo kwa muda mfupi. Tuko na hizi campaign materials like uzi na vitu zingine ambalo shirika inatusupport nayo.
I want to request the community to come up, wakuje tusaidiane kulea hao wasichana wa teenagers, even the government to come up with a certain way that we may help our girls.
Statistics za teenage pregnancy zimereduce from 30 to 22%, which is a great achievement. So kama ingelikuwa mapenzi yetu ingerudi 0%, but tuna imani ya kwamba tukirudi hata pa 5% or below tutakuwa tumeachieve kitu. Tukishikana mkono, zile tuko na organizations zenye ziko like minded kama sisi, kama wanaweza tusupport, tunaweza enda mbali na tunaweza hakikisha hiyo kuachieve hiyo the 5% itakuwa rahisi kwa sababu tutakuwa na more support.
Let them see the bigger side of the consequences, like having a fistula when you cannot have a delivery through the normal way. And even see the bigger side, like having a cesarean section to a girl of 13, 14. Which man will marry such a girl with a scar? They should also be encouraged to know that the diseases are there that can kill these girls and thus stop their future plans.
Tunawapongeza wale ambao wamejihusisha na hili swala la kutusaidia ili kwamba tuwaelimishe wasichana wetu kuhusiana na mambo ya mimba za mapema, na tunawaomba wahisani wengine mahali kokote ili kwamba waweze kujiunga na kampeni hii ya kusaidia ili kwamba wasichana wetu wawe na elimu ambayo itawasaidia wasiwe wanapata mimba za mapema.